Usiwe na mambo mengi mengi, mara sijui huku kuna nani hili, mara sijui huko. Mjanja anaita kuvuruma. Na bahati nzuri sehemu zote viongozi, jamani, kwanza kuongoza sehemu ni kazi. Mimi nawaonea huruma sana, ndio maana huwa nawaongelea hata kwa upande hawa viongozi wetu. Kuongoza jamii ni kazi. Sasa sisi huku ndio kabisa. Yani ndio kabisa, yani umeona? Sababu sisi tumekalia hadisi, hadisi, yani hadisi za kuja kuwasimulia watalii, tunadisiana sisi. Kwa hiyo tuna vichwa vigumu. Sasa wewe jiulize viongozi kama ni mitihani gani wanakutana nayo? Unaona? Kuna siku mimi nilimwambia kiongozi nikasema wewe tuvumilie tu. Tuvumilie, hatukuna namna. Tuvumilie tu. Kwa hiyo nimejaribu kufundisha kwa upande huo. Kama nimekukwaza mwenzangu na mimi nisamee, na mimi ni mwanadamu. Unajua hata Biblia zimeandika mimi ni mdhaifu toka tumboni mwa mama yangu, Zaburi ilishaongea. Kwa hiyo mimi nawaombeni na nawaombeeni tuanze mwaka kwa kuwaza mafanikio. Tuondoshe hivi viloo vya chuki chuki, viloo vya kujiona jiona, viloo vya umimi, viloo vya kujisikia jisikia. Tukiondosha hivi vitu na tukajipenda, tunaweza tukafikia malengo. Wafipa hatuna cha kujivunia. Yaani tunavyo vya kujivunia vingi sana kwenye mkoa wetu. Lakini sasa sisi wenyewe hatuna cha kujivunia. Kwa sababu hata hivyo vya kujivunia tumekalia story story tu. Mimi nawaombeni Wafipa wenzangu. Tuna maziwa mawili, tunalima, yawezekana hata kama hatulishi Tanzania yote, lakini chakula kinatoka kwetu. Japo wanaolima sana ni wageni sasa hivi. Wageni ndio wamechukua maanani wanalima. Wafipa eka 2 3 hivyo. Naombeni tuondoshe hivi viloo vya kutaka kujuana juana, kutaka kujua ya mtu fulani. Tunaweza tukafikia malengo ndugu zangu. Tunaweza tukafikia malengo. Tupendane, tujipende, tuanze kujipenda, alafu tupendane. Tuache kujiongelea, kujiongelea ongelea. Mimi nilifanya kitu fulani. Mimi ni hata kama ukufanya. We kitu gani umefanya yani hapo ulipo? Kama sio story. Shaka na mzee ananihadisia nikaenda sehemu akasema we tunasameaga tu bure. Kwa hiyo hebu tuache hivi haya mambo. Hayatujengi. Yanazidi kutudumaza, yanazidi kutuchelewesha. Tunawekeana mivutano, si mivutano ambayo kwa sababu eti hatutaki kukubali. Na unakuta tunajigamba na kujigamba eti nimewini. Umewini, watu wamekuona we boya. Yaani wajanja wanakuwa wamekuona we bonye tu yani. Kwa tufike sehemu hivi vitu tuachane navyo. Tuwe na upendo. Tuwe na kitu kimoja. Ndugu na ndugu, ndugu tupendane. Hii ya kutishiana kulogana logana upumbavu. Umeelewa vizuri? Yaani hapo ni kuchane tu live. Yaani ni upumbavu. Mjanja Zanzibar pale wanachuma ulete. Ukienda pale gorofa za kuweze ziko kibao, yani fresh, yani ni sehemu ya utalii. Yani sasa sisi tuna maziwa mawili afu si maskini yani. Tena sio maziwa mawili. Nimetoka kufuatilia ziwa fulani, kuna story nimeikamata, story ambayo ingekuvutia hata wewe. Nimefika ile sehemu nimekuta kweli nikaziwa na kenyewe tayari kapo. Samaki wanapatikana, raia wanauza, wanafanya biashara. Ako kaziwa hako. Wanasema mvua ilinyesha tukaona samaki wanatokea juu, ikafika sehemu wakasema wakatamka kitu ambacho huenda akikumpendeza Mwenyezi Mungu. Niseme akikumpendeza Mwenyezi Mungu. Wakasema kaziwa kakapotea miaka mingapi? Kalisharudi kapo tena. Kwa hiyo wamejijenga kiimani. Hivi vyote ni vyetu. Lakini bado eti tunakalia story story tu, uchawi uchawi tu ambao hata una faida gani? Mwenzangu na mimi labda ndio ukikaa na misukule hiyo inakusaidia nini? Inachokusaidia wewe tu wewe, sababu familia yako inaonekana maskini, mbovu, wewe mwenyewe maskini, vinakuwa na faida gani jamani? Vinakuwa na faida gani? Nilimuuliza mchawi mmoja akasema nilikuwa nauza misukule mpaka 20 nini. Upumbavu. Ni upumbavu. Kwa hiyo tufike sehemu tutambue kwamba hivi tunachelewa kwa sababu ya hivi vitu tunavyovikumbatia hivi. Hivi vitabia hivi ndio vinavyotuchelewesha. Mimi nilikuwa na hayo, na watakieni heri ya mwaka mpya. Tuanze mwaka kwa kuwaza mafanikio, mabadiliko. Na mabadiliko yanaanza na wewe.
Mabadiliko yanaanza na mimi. Tusianze kutafutiana, huyu anaishije, huyu hapana. Na waombeni. Umeona, kama nilivyotangulia kusema, ukienda stendi pale, wenzangu na mimi katikati pale wamezuia barabara sasa hivi, wamepangiwa tu muda sijui saa 9 saa ngapi. Kumbe kuna sehemu ambazo anaweza kajianzia kwa magumu ili aje afikie mafanikio. Lakini anasubiria tena aje afukuzwe. Ndio vipi? Vitu gani hivi? Yaani bajeti tu ya kalami tu hakunako katumia, ungeijua wewe. Ungeijua, licha ya kusema sawa ni kodi zetu, lakini hivi tunazingatia. Hata sijui kodi tunavyotoa hizi, saa nyingine wengine hatujui. Hey, sidhani kama wewe unaingia dukani unadai risiti. Hiyo ndo kodi tunapoongelea kodi. Sasa mwenzangu na mimi huko hapo unavijua hata hivyo. Kwa hata unapotumia hiyo lami, unaposema sijui ni kodi yangu, sio wewe kama uvizingatii hivyo. Ina maana unaharibia watu wengine ambao wanajua kodi ni nini. Tumia nafasi hii kujiongeza. Anza magumu, usifikiri kuna sehemu utaenda hapo hapo ukawa tajiri ukawa na hela. Hakuna. Lazima uhangaike, lazima ukomae, ujiwekee misingi, ujiwekee msimamo. Mwisho wa siku utakuwa kama hao unaoona soko kuu, wamezunguka maduka mazuri, wana hela, afu wewe bado unang'ang'ania vimiwa, vitoto vya samaki. Ni kwa sababu hufati hizi kanuni. Unataka maisha mepesi mepesi ya uharaka uharaka haya. Ndiyo maana kila siku umepata 1000, kesho unatafuta 1000. 1000 ndio biashara zetu. Hatuna misingi iliyo bora. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Ningependa tufate hizi kanuni. Kama nimekukwaza nisamee. Na wewe kama umeona nilichokiongea kinaweza kikakusaidia, chukua. Kama umeona nilichokiongea hakiwezi kikakusaidia, kiache hivyo hivyo. Asanteni. Bye.